Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Waalaikum salam warahmatullahi wabarakatuh.
Ndugu mtazamaji wa chaneli yetu ya Masange TV, kisha tukiwa na chaneli ya Sheikh Othman kwa pamoja, leo tumepata bahati kubwa sana na imekuwa surprise kwetu sisi kukutana na shekhe mkubwa ambaye anafahamika sehemu zote, na ni fahari yetu sisi Sheikh Othman kubahatika kukaa pamoja na wewe, na tunakushukuru sana kwanza kwa hilo lakini pia tunakuomba katika maswali yetu haya ambayo nahisi ni mimi lakini pia na niaba ya watu wengine ambayo tunajiuliza kuhusu pia wewe Sheikh Othman. Katika jambo la kwanza naweza kuuliza Sheikh Othman, je, katika harakati zako za kukua katika kiuchumi, harakati za maisha, umetokea katika familia labda mashallah zina uwezo ama umetokea kustruggle kabisa kama watu wengine, na ikoje hiyo?
Bismillahir Rahmanir Rahim. Hayyakum wa bayyakum wa jannat firdaus mathwakum. Nichukue fursa hii kwanza kukushukuruni kuitumia hii fursa hii ya kuja kuonana, hasatan kama vijana, hasa zama hizi tunazungumzia mambo ya kuhusiana na dini. Hii ni sehemu ya neema kubwa sana, na ilikuwa nikurejeshee swali,
Naam.
maana yake mimi bado najiona wa kawaida sana, isipokuwa labda vile ninavyojiweka ndo watu huona kama pengine huyu ana uchumi mkubwa, lakini kikawaida mtu huchukuliwa kwamba ana uchumi mzuri kutokana na zile aseti, mfano makampuni, manini na kadhalika. Huko sisi hatujafika. Sema pia tunashukuru kwa sababu pale tulipo, hasa katika jamii yetu hii ya watu wa dini, ni kweli ni wachache, lakini kwa wenye uwezo ni wengi, lakini hawafanani na sisi kukumbatia dini.
Mashallah.
Kwa hiyo ukisema kwa haraka haraka na kuelewa, ya rate ingekuwa ungenichukulia kiu Tanzania, ningekwambia hata usiseme, utantia aibu.
Naam.
Lakini huku kwenye alif b t f zetu ni sawa ukisema.
Naam.
Shekhe, ni hivi, yani bila kupepesa macho, mimi ni mtoto wa kimaskini hasa, na kazi zote za kimaskini nimezifanya, lakini bahati mbaya zaidi ni yatima loleleka na mama, na bahati mbaya zaidi katika kuzawa kwetu hakuna alotangulia mwanaume. Unajua akitangulia mwanaume kidogo, kama atapata akili mambo yanaweza yakawa sawa, lakini wakitangulia wanawake, japo tunaelezwa ni baraka, mara nyingi hata wawe na juhudi zitakatika shauri ya kuolewa na vitu vingine na udhaifu wao.
Saidia.
Sisi ni familia ya watoto watano, wanne wote wamenitangulia mimi wa mwisho, afu wote wanawake.
Naam.
Na kwa bahati mbaya Mwenyezi Mungu hakuwapa cha kumsaidia mwingine, na mama yetu hali yake ndio hivyo taabani. Sasa mimi ninachokijua, mara nyingi matatizo ni kipimo cha akili, na watoto wanaotoka katika familia za kimaskini kama hawajapitia mabange haya, wanakuwa ni watoto wenye akili sana na wana uchungu, na wakitumia fursa hawawezi kuziacha.
Kabisa.
Mimi kwa kweli nilisoma masomo yangu yote ya sekula na dini yaliishia njiani, shauri ya hali.
Hali ngumu yani kimaisha.
Mama tulokuwa naye alikuwa hana uwezo wa kutupeleka sijui masekondari sijui chuo, lakini pia na mambo ya dini ilikuwa tukishamaliza kusoma tunaenda matawini, vyuo vikuu, takiwa boarding kule au mtu wa kodi sehemu alipie, hakuwa na uwezo huo.
Kwani Sheikh Othman ilikuwa ni hapa Dar es Salaam ama mkoani?
Mkoa wa Tanga.
Au mkoa wa Tanga?
Sisi tunatokamana na chuo cha Zaharau ambacho chuo kile tukiwa matawini tukishamaliza lazima Tukifikia mustawa fulani twende sasa makao makuu pale.
Naam.
Sasa makao makuu pale ni kipengele,
Kipengele kiuchumi.
ni kipengele kiuchumi. Zile hela za boarding tu ni ndogo, lakini kwa mwanamke tena mtu mzima ilikuwa ni shida, na hasa kwa maisha ya zamani.
Kwa ni ngumu sana.
Hata hivyo tunashukuru amejitahidi, hatujafa na njaa.
Inshallah.
Hatujafa, hatujaathirika na Mwenyezi Mungu yupo. Lakini sasa baada ya kuja mimi hapa Dar es Salaam, Sheikh, cha kwanza kabisa nilivamia kufanya kazi za ufundi wa gereji. Na kazi hii nilifanya kwa moyo mmoja, na ni mzuka wangu magari napenda sana. Nilifanya mpaka nikawa fundi, nikaitumikia miaka ya kutosha kazi hii.
Ya ufundi.
Kwa kweli kwenye ufundi hata mafundi gereji wananisikia, shekhe, hela ya kula ukosi kabisa. Toka niwe gereji sijawahi kufikiria itakuwaje.
Hapana. Lakini kipindi ukiwa gereji pale ulikuwa unaweza ukapata na kutuma nyumbani ama ilikuwa ni ya kujikipi wewe mwenyewe?
Mwanzo wakati naanza kufanya gereji, kwanza hulipwi wala upati pesa, ila inatokea mara moja moja, anaweza akaja tu tajiri pale akafurahi, kamlipa fundi wako na wewe akakutunuka akakupa chochote. Sasa nilivyokuwa nikipata tu, sasa sijui ndo mtoto wa mama, sijui ndo wa mwisho, basi pale pale ninachopewa lazima nimpelekee mamangu.
Mashallah.
Japo mazingira kwa njia fulani yalikuwa magumu, kwa sababu wakati nipo garage kwanza jua kali sana, na nafikiri nimejifunza mwaka au miaka miwili, sijawahi kula mchana hata siku moja hizo siku zote.
Ulikuwa unakula usiku.
Asubuhi mpaka jioni. Ilikuwa mazingira magumu sana, lakini hakuna cha kukifanya.
Na ndicho ulipanga ama ulifikia?
Hapana, nilikuwepo na kaka yangu, nilifikia kwake. Nilifikia kwake, naye akawa na rafiki yake anashughulika na mambo haya ya ufundi, akaniunganisha. Lakini baadaye mambo huwa yanabadilika. Kuna mambo mengine wanasemaga mazuri yanatokana na mabaya. Nilipata jina zuri la ufundi na kadhalika, nikatoka kwa mara ya kwanza katika harakati za dawa hizi na tablighi. Nikaanza kutoka siku 40 Singida. Nilipokuja zile kazi zangu zote zikawa zimekufa, wateja wamepotea,
Ukapoteza mwelekeo wakati huo.
nikapoteza kabisa mwelekeo. Nikajikuta sasa nasomesha dini sasa. Lakini baadaye kwenda kwenda ikafikia stage nikajikuta ni mfanya biashara sasa. Mfanya biashara nyingi. Miongoni mwa biashara moja ya kidhalili kabisa nilikuwa nikiuza magenge haya ya nyanya, matunda, maembe, mahindi, mpaka vyungu, mafagio, na ninaingia mwenyewe sokoni. Lakini baadaye kwa sababu mama yangu ni mtu mzima, niliamua kumuita Dar es Salaam nikakaa naye. Hali ilikuwa si nzuri, kawa naenda naye sokoni, namwambia yeye abaki, lakini ananihurumia hataki. Tunaenda saa 10 alfajiri ili uwahi yale maembe mazuri.
Lazima udamke.
Sasa makuli wale fujo, utamkuta atasukuma mama yule na tenga ile, mama si ukae tu, ambia hapana, siwezi kukaa.
Na kipindi hicho ulikuwa umeoa ulikuwa bado?
Tayari nishaoa.
Mashallah.
Nimeoa mapema sana sana sana. Kwa hiyo ni baba na mtoto tena.
Oh, mashallah.
Na nimeanza shughuli za utafutaji kuanzia mwaka 2000.
Mwaka 2000.
2002 nafikiri, kwa sababu 2000 nafikiri ndo nimemaliza shule.
Na katika harakati zako kitu gani ambacho huwa husahau, yani huwa ukikumbuka saa zingine mpaka inakuumiza moyo, yani katika zile hali ambazo ulizopitia, kwa sababu naamini watu wengi wako kwenye hizo hali na ni wengi pia. Sasa ni kipindi gani ulipitia kwa kuona sasa hapa siwezi tena kuendelea?
Kipindi hichi kilivyo, asema khalaqana Allahu min dha'afin thumma ja'ala min ba'di dha'fin quwwa thumma ja'ala min ba'di quwwatin dha'afa. Au ndio hiyo inna ma'al usri yusra. Hali haziwezi kuwa mbovu moja kwa moja na haziwezi kuwa nzuri moja kwa moja. Sometime unapanda, sometime unashuka.
Sometime unashuka vibaya, majanga yanakuwa mengi. Isipokuwa sifa ni moja ya binadamu, atapitia madhila mazito, lakini akionjeshwa neema huwa anasahau kabisa.
Yale yote.
Ndo hata uko peponi ndo hivyo hivyo, atachukuliwa mtu kapata kila neema, lakini kamkosea Mola wake, akiingizwa motoni one time ashasahau kama ashai kupata mazuri. Kwa hiyo hakuna kitu ambacho nitafikiria nitapata uchungu, isipokuwa kumbukumbu haiondoki. Kwa hiyo ni kufanya hima kwamba nitafanya nini nisirudi kule. Lakini shortcut ni kuambia wapenzi wa watazamaji, kwa hivi nilivyo, hayo ambayo tunayadharau au yanatutia unyonge yote mimi nimefanya. Na miongoni mwayo kama hiyo kuuza genge nimefanya, nimeendesha maroli mpaka napinduka na magari, umeona, nimefanya. Lakini shughuli za maboti pia ila kutengeneza zote nimefanya pia vile vile, na biashara kwa ufupi. Lakini mwisho wa siku sehemu ya dini ikanichukua kwa ajili ya mambo ya magari na hivi na hivi, lakini sehemu ile ile nikajikuta pia kwa sababu kuna madaris boarding Banat na Banina, nikaanza kusomea na kutoa dawa na nini. Baadaye nikaona kukaanza kuwa na nafuu kuliko zile kazi nilizokuwa nikizifanya, kuliko kule gereji tena, kuliko kule barabarani, nikaona zina unafuu. Basi moja kwa moja nikakaa hapo.
Tuseme katika kufunguliwa kumefungamana na katika harakati za dawa.
Pia imesaidia sana kwa sababu kwenye tiba huku hasa zamani watu wachache walikuwa wameshikamana na masala ya kusaidia watu, na wengine hasa walikuwa wanaogopa ogopa haya mambo ya majini majini. Na kwa kawaida zile kazi za ajabu ajabu huwa ndo zenye kipato. Lakini zile kazi smart hakuna kitu. Na kazi kubwa kubwa, sheli, unamkuta mtu ana sheli lakini anashindwa kulipa wafanyakazi na kituo kinakufa. Namkuta mtu anauza majenereta Kariakoo, biashara ya kisasa, gesi, lakini unakuta renti inamshinda. Lakini hizi kazi za ajabu ajabu tu hazieleweki, ziko na pesa sana.
Tuseme Sheikh Othmani, kwa wasia pia hata kwa wale ambao wanaotazama, ni kitu gani ambacho unachoweza kumwambia yule ambaye anapitia kipindi kigumu sana?
Cha kwanza kabisa, hakuna sababu ya kukata tamaa, kwa sababu kweli umeniuliza machungu, sasa nakumbuka. Mimi sehemu ya Kiwalani nishaishi na Tandale kwa tumbo, nishawahi kuishi sehemu hizo na kumbukumbu mbaya. Tandale kwa tumbo nilishikwa na njaa, nilikaa kama miezi 3 kwa njaa mbaya. Nilikuwa na nywele za miezi kama 6, ule wembe wa shilingi 100 wa kunyolea sikuwahi kumiliki. Na siku moja nilijihisi nakufa na njaa, niliona mfuko jalalani nikaukimbilia, nikajua kuna chochote, lakini nilipofika nikakuta kuna kinyesi ndani. Nikasema hii ni hatari. Lakini nikakuta keki, sijui yatokea lini, nikaila ile, nikasema basi. Nilikuwa na dada yangu nakaa naye, hali yake si nzuri kwa umri ule, mpaka nkala kwa watu mpaka akapata fedheha, maana pia nilikuwa mdogo na hali yake haikuwa nzuri. Lakini pia Kiwalani nishakuwa mtu mzima tayari, nahitaji kuoa, hapo ilikuwa bado. Hapo si mengi, ilikuwa nachemshwa na chakula tu, yani kula kuona, kula kuona. Lakini pia kazi nyingi ambazo nzito nimezifanya, miongoni mwazo ulinzi, Sheikh. Unalinda godauni kubwa ambalo lina thamani, yani una riski. So majambazi wakikuotea lazima uondoke, huna gobole, huna chochote, unajidanganya tu umebeba viwembe na visu na wewe ndo una njaa, lakini si kazi za kufanya hizo. Umeona? Lakini tumelinda magodauni ya makampuni kadhaa kwa riski roho zetu ili mkono uende kinywani. Lakini kwa kawaida bwana, sunna ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, nataka watu watahariki kidogo, wasikae hivi hivi.
Mimi katika kikundi nilichokuwepo katika mashekhe wenzangu tunaenda fi sabilillahi tunarudi, lakini mimi pamoja na yote nilijiona ni mchakalikaji, lakini wenzangu ni wavivu, na wote tulikuwa tunapitia hali hiyo mpaka this time bado wenzangu wapo katika ile ile hali wanabembea, si wafanyaji kazi kabisa. Hili limechangia na hili limechangia.
Tuseme nilichojifunza pia kuongezea kwamba mtu akiwa anafanya yaani anajisumbua katika utafutaji na asipokata tamaa, Mungu hawezi akamwacha.
Naam. Mwenyezi Mungu hawezi kumwacha hata asipate makubwa. Unajua faradhi ya maisha ile kupata sana ni sunna tu ya maisha, lakini faradhi ya maisha usiadhirike kwamba nitakula nini. So kuna vitu ukivikosa basi we ni maskini. Wanasema hisia zisikusumbue, pakulala pasikusumbue na tumbo lisikusumbue. Hivi vitu vitatu hivi, na hivi vinahitaji angalau mustawa wa hali. Itafikia stage utakaza, lakini kama ni mwanamke au kama ni mwanaume itafikia stage utahitaji mwenzio. Hauwezi kukaa hivi hivi, huwezi. Sasa huyu kummiliki huyu kuna vipengele vya kiasi, mahari, kumtunza, kwa sababu ukifanya nje huwezi kukinai, kwa sababu pale utakapohitaji huwezi kupata. Hilo la kwanza. Lakini la pili, tumbo Sheikh. Ili tumbo kila siku linataka, alikupi udhuru hata kwa bahati mbaya.
Alijua umekosa.
Hata uwe mwizi, kuna siku vya kuiba hakuna. Kwa hiyo lazima utengeneze regime kwamba kivyovyote vile nisikose kumiliki 500. Hasa Dar es Salaam Sheikh ni mji mzuri, lakini maisha yake magumu kuliko vijijini. Japo siku hizi na vijijini jua linawaka. Hapa hata maji tu yale kuondosha kiu shekhe pesa. Pakulala pesa. Hata hii feni tu angalau ikupulize pesa itakaluku. Kwa hiyo ni mji mgumu, hakuna kitu cha free of charge. Hata maji chumvi yanauzwa. Kwa hiyo ni mji ambao pesa ni very important kuliko chochote. Na kinyume chake utawachukia watu, utawaona wana roho mbaya, hawafuati dini kwa sababu hawakupi. Utaona sisi mashehe hawatupi. Kutoa si kitu rahisi, walishindwa masahaba. Wakati Mtume sallallahu alaihi wasallam alivyokufa, mpaka Sayyidina Abubakar akaanzisha vita vya watu ambao hataki kutoa zaka. So mtu mali yangu tu nikupe bure bure tu hivi. Mali ni tamu. Kwa hiyo lazima harakati. Kwa hiyo mimi binafsi shekhe, kwanza nilikuwa na huzuni na mama yangu. Nilikuwa namfikiria sana, vipi siku nitakuja kumfurahisha. Lakini pili, maisha tuliotokea, nilikuwa nahisi siku moja vipi tutakumbuka katika haya maisha. Mpaka saa nyingine naongea na Mungu hasa. Sasa Mwenyezi Mungu, si unijalie hata mimi tu kunipa nikakomboa hawa. Na kweli nilipopata alhamdulillah, wote nimewakomboa na wote niko nao na wote wanafurahia kupata kwangu. Hakuna hata mmoja nimemtenga. Ana mume hana mume hivi. Hawa ndugu zangu mpaka hivi sasa, kama pengine kama halalii kitanda changu japo wameolewa, basi atakuwa anakalia makochi yangu. Kama hakalii makochi yangu, basi japo nyumba yake hata bati lake linatoka kwangu, na bado niko nao. Kwa hiyo yale malengo nilokusudia yalitimia. Na kwa lugha fupi, kwa sababu ya ile kupambana, mama yangu amepitisha maisha sehemu za raha na sehemu za huzuni, lakini anaweza akakiri kupitia mimi mtoto wake maisha ambayo anayokuwepo nayo leo hajawahi kuyapitisha katika umri wake. Kwa hiyo katika faida ya kuzaa nahisi ameipata, ila nami Mwenyezi Mungu namshukuru kwa ghaibu, lakini ya rate angekuwa anaonekana ningemfuata kwa ili kumshukuru, kwa sababu nilichokuwa ni kama ile Mtume ambiwa alladhi anqadha dhahrak, umebeba mzigo mzito utakaovunja mgongo wake. Mzigo ilikuwa mawazo juu ya watu wa Maka. Sasa na mimi nimefanyiwa ule uwepesi, nimekunjuliwa kifua kuhusiana na mamangu kumrithi, limekuwa hili siwezi kulisahau kabisa kabisa, na naomba Mungu aliendeleze mpaka yeye afunge jicho au mimi nifunge jicho.
Inshallah.
Kwa hiyo harakati, lakini mbali ya harakati, shekhe, watu wengi wanapambana sana, hata mimi nawajua watu wengi wanapambana, isipokuwa kupambana kuna njia hizi mbili shekhe. Njia ya kwanza kabisa Timing. Dunia inahitajika timing. Ndio maana Mustafa alisema man arada dunya fa alayhi bil ilmi, anataka dunia si kwamba avamie tu, aangalie taratibu. Haiwezekani wewe unapambana afu unauza bamia tu. Umeona? Lazima uangalie sasa hivi biashara gani nafanya, ili la kwanza. Lakini cha pili, kuna kitu nyuma ya pazia, kuna hasadi, lakini kuna tadharruan, ile kujipendekeza kwa Allah, alafu kuna zile nafahat, kuna zile kurbani, kuna baadhi ya mambo ukiyafanya hata kidini yana ahadi kwamba mtafanikiwa. Mfano haya mambo ya kumsalia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sasa ukiambia jamii salatu ala nabii inafungua, mtu anasema itafungua wapi? Maneno matupu. Umeshaona? Hata kama inafungua, si kwamba ndo tumekalia hiyo tu, kwa sababu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anataka tumuombe watoto, lakini hatukalii tu hivi, lazima uoe na ushughulike. Umeshafahamu kwamba sunnatillahi fil ardh, mwendo wa Mwenyezi Mungu asbab, unatawakkal ma'al asbab, kwamba mbele tuna as-salatu ala nabii, lakini nyuma yetu kuna hasadi. Kwa hiyo lazima uhitaji mambo ya dua, kumwomba sana Mwenyezi Mungu, na yale mambo yaliyoambiwa katika dini yale, hili litakufungulia, hili litakusaidia, hili litafanya kadha, hili litafanya kadha, basi yale mambo yaweke mbele, alafu pia fanya harakati zako za kidunia. Sasa kwa Othman Michael, labda kwa sababu ya kukosa yote haya ameyafanya, alafu kuna vitu shekhe vinakuja kwa wakati mmoja. Nimepambana pia sana kwa kiasi kikubwa, juhudi bado hazikufanikiwa, lakini kuna kipindi, kuna baadhi ya mambo nilivyoyakithirisha kwa kukusudia, hasa hasa huko kumsalia Mtume kwa idadi kubwa sana. Sijui ni ule wakati wa harakati ndo ulifika, naona kipindi hichi Mwenyezi Mungu akaondosha zile dhiki zote, na imani yangu inasema pamoja na hizi harakati, hii naona ni zaidi, kwa sababu hizo harakati nilizokuwa nikizifanya zamani sasa hivi sizifanyi, kama gereji, kama maduka, kama nini. Hivi sasa ni kazi yangu tu, nasoma dua na nini, lakini hii dua haikuanza leo, na ushuhuda uliokuwa wawazi shekhe huu watu wauzingatie. Nilivyokuwa mimi nilianza tiba yangu Kiwalani kule, hakikatan nilikuwa na watu wengi, wateja wengi sana kuliko huku Buguruni. Huku Buguruni sioni watu kuja kwa vurugu kama kule, lakini naona kila saa hali ina change, inabadilika. Yaani ninavyokuambia, alhamdulillah nilipata. Unajua kuna mtu ambaye imetokea amepata mali ndo alipataga, sasa ndo anaizalisha. Lakini mimi si hivyo, nilipata na kila siku naendelea kupata, hata mpaka leo nimepata. Na maana kila siku naona siku ninazoenda naona kuna vitu vinaongezeka. Lakini pia zile harakati zangu za kuabudu pia zimezidi sana kuliko kule nyuma.
Sasa hivi
Sasa swali lako kwamba nilianzia wapi? Nilianzia pabaya. Lakini hivi sasa kinachofungua mimi nitasema ni hizi ibadati hizi.
tuseme kwamba watu wanaojituma, kujituma hakutoshi, bali wajikurubishe pia kwa Mungu, kwa sababu nyuma ya haya mambo tunayofanya kuna mambo mengi, kuna hasadi, kuna na ni kweli, kwa sababu kama kujituma, kuna watu wanachimba vitabu sana, kuna watu wanafanya kazi ngumu sana, lakini hawafanikiwi.
Hakutoshi kabisa. Naam, naam. Kuna mambo mengi. Tayib. Sana sana sana. Ni kweli Sheikh.
Tuseme wazidishi kujituma pia na kumtegemea Mungu pia.
Na kumtegemea Mungu Sheikh.
Sasa kabla hatujahama hapa, tumalizie Sheikh Othman. Sasa katika mfano unatoa wito gani hata kwa wale mashehe ambao wengine ambao wanatusikiliza, ambao asilimia kubwa wanapitia, wengine wachache sana ambao wamefanikiwa, ni una kitu gani kutoka moyoni unaweza ukawahusia ili waweze kuepukana na hii hali?
Sheikh bana wasema fa idha kunta fi shay'in fakun fihi, ukiwa katika jambo embo kuwa serious nalo utapata kheri yake. Haya mambo ya dini haya yaitakiwa tuyachukulie userious mkubwa, na yale tunaoambiwa, na ninafikiri haya mambo ya dini yana uhakika kuliko hizi nguvu zetu tunazoziona hizi. Miongoni mwa vitu ambavyo shekhe ni vya hatari nilivyoviona, Na inawezekana dua tunaomba sawia, harakati tunafanya sawia, lakini nakumbuka katika nyaadhi au nyusia ambazo Muadhi bin Jabal radhiallahu ta'ala anhu alipewa na Mtume sallallahu alaihi wasallam wakati anakwenda Yemen, alimwambia kumbuka, kufanya yaloamrishwa ni kwepesi mno kuliko kuacha yaloharamishwa. Maasi yana nuksi kubwa. Maasi au dhambi huwa musabibu hirmanu riziki, huwa musabibu hirmanu taa. Dhambi shekhe, ukizifuatilia historia, hakuna nabii aliharibu isipokuwa alipata msukosuko baada ya dhambi. Nyuma ya amali njema kuna kudra ya Allah, mbele ya amali njema kuna nusra na msaada wa Allah, lakini nyuma ya madhambi kuna ghadhabu ya Allah, mbele kuna misukosuko na nakama za Allah. Yule mshairi mmoja asema, idha kunta fi ni'ma far'aha, mwisho akasema wadumi bishukrin ilahi, mshukuru Mungu. Lakini mwisho mwisho akasema usimwasi Mungu, fa innal maasi tuzilu ni'ma wa inna Allaha sari'un niqam. Maasi yanaondosha kheri nzuri na Mungu mwepesi kuleta mitihani ikaondosha ile neema. Tulimuona Nabii Allah Yunus alayhi wa ala nabiyina salatu wasalam, kwa bahati mbaya alitenda dhambi ya kuwakimbia watu wake, na si dhambi ile kujitenga nao, isipokuwa aliondoka bila ya ruhusa. Ndio maana Allah akamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, fasbir li hukmi rabbika wala takun ka sahibil hut. Aya nyingi zimekuja mpaka katika sura Anbiya, mbele ya aya inasema fadhanna lan naqdira alaihim, kwamba alikufanya kosa, au nyuma yake dhahaba mughadhiban, aliondoka na visirani. Haya si maneno mazuri. Sasa kilichomkuta ni msukosuko wa maisha. Aliona akimbie, lakini the end akaja kumezwa na chewa katika hali ya udhalili. Hata alipotoka alitoka na homa. Haya yote yalomkuta ni ile dhambi aliyoitenda imemharibia lifestyle yake. Lakini Nabii Allah Musa kwa bahati mbaya alitenda dhambi kuua mtu. Ile ni dhambi, ndio maana alitubia. Kwa sababu ya dhambi ile alitembea umbali wa kilomita kama 750 kwa mguu kutoka Dar mpaka Singida, ikamletea hofu, mashaka, kutaka kuuawa. Shauri ya nini? Shauri ya ile dhambi aliyoitenda ilimtia shida kidogo. Na si huyo peke yake Sheikh, ni wengi katika manabii. Nabii Adam alayhi salam alienjoy sana peponi, lakini alivyotenda dhambi kula mti ule, Sheikh alishushiwa India. You can imagine, ameshushwa kwenye mti, hana shamba, hana duka, hajui itakuwaje. Bila shaka hapa alistruggle, alisurvive, alipata shida. Na ni muda gani mpaka akakutana na mke wake, walikuwa katika hali ya dhiki. Faasa Adam rabbahu faghawa, alighadhibikiwa. Qulna habitu minha jamia, asatokeni hapa. Sasa chengine ambacho ukiniambia tutaambia nini mashehe, unajua kwa kawaida anayejua huadhibiwa mara mbili kuliko asiyojua. Sasa wao wanajua, lakini tuna udhaifu wetu. Ule udhaifu, hatuogopi dhambi. Kweli tunafanya mambo mengi ya khairati, nasomesha watoto, tunaadhini, tunagombania khutba, lakini kuna baadhi ya vidhambi vinatutesa, hivi vinazuia kheri. Tizame Imam Shafi rahimahullah, msomi mzuri, kichwa chake mashine, abqariyan fil hifdh, genius. Alipotenda dhambi kumtizama mwanamke tu, akawa hawezi tena kumbukumbu. Na alisema shaqautu ila waqi'i su'a hifdhi, nilimwambia Waqi katika walimu wake udhaifu wangu wa kuhifadhi, wa arshadani ila tarki maasi. Angalia sasa, alinionya tu niache dhambi. Tena akasema mwisho mwisho, fa innal ilma nura wa nura Allahi la yuhda li'as, elimu ni nuru, apewe mtu asi. Lakini pia kibaru tabiina, baadhi yao mtu anapanda yule mnyama wake tu, akiona kawa mkali anapiga mateke, alikuwa na istighfar kwa hapana, si mguu mtupu hapa, lazima kuna kitu nimekosea. Kwa hiyo sasa pia nasaha ninazozitoa Mimi miongoni mwa vitu ambavyo nilikuwa niko kea navyo, nafsi inaita, lakini najikaza kweli kweli katika maasi. Binadamu hawezi kuacha kutenda dhambi, lakini kuna zile za maksudi na kuna za bahati mbaya. Kuna pale nafsi no way out imeshanchukua na ukaistighfar na ukaizingatia, lakini kuna ile huna hata pressure ya madhambi. Huna pressure ya madhambi kabisa kabisa. Ile ni tatizo. Miongoni mwa vitu nilivyoviona vitatutia mashaka, nilihisi pia kuoa mapema itakuwa sababu ya kufungukiwa, ikawa kweli. Kwa hiyo zile sababu zote zinazoleta kheri nilishikamana nazo.
Tuseme unathibitisha kama Mungu alivyosema, waman yattaqillaha yaj'al inna Allaha ma'al muttaqin.
Yaj'al lahu makhraja. Kabisa. Yaj'al lahu furqanan, yote haya. Wayarzuquhu, unaona ametaja na riziki kwa sababu watu wasiwasi wapo kwenye so attaqwa hiya milakul hasanat.
Riziki.
Kwa hiyo mtu akishasimama katika takwa ni kitu kizuri.
Mashallah, sio bora kabisa ambao uko ndani ya mafundisho kama alivyosema Mungu.
Ni kitu kizuri. Ni kitu kizuri. Naam.
Lakini swali la mwisho Sheikh Othman, tumalizie sasa katika kitambulisho za Sheikh Othman Michael.
Naam.
Hii Sheikh Othman Michael alisilimu Sheikh Othman au vipi? Kwa sababu ili Michael kama tunajua, unajua sisi tumekuwa kuna ile majina Waislamu wanaitana majina yale ya Kiarabu, Kristo wanaitana majina yale ya Kizungu, hatuangaliagi maana.
Ni kweli.
Sasa hii linaonyesha kama vile jina sisi tulivyozoea.
Ni kweli Uislamu hauna majina, na jambo hili ilikuwa nilieleze kirefu, lakini kwa sababu nyumbani nililieleza, lakini kwa kifupi, mimi darasa la kwanza mpaka la tano skuli nilikuwa nikilelewa na parokia iko sehemu inaitwa Gare Mission huko Tanga huko, na nilikuwa ni muumini wa dini ya Kikristo, nilikuwa muumini huyo wa madhehebu hayo, lakini baadaye nilikuja kubadilika nikawa upande huu, na maajabu yaliokuwaje pia sikushauriwa na mtu, mimi mwenyewe tu. Ziko sababu nyingi, lakini hawajawahi kunikera, na mpaka hivi sasa ni watu wangu wa karibu, kwa sababu kijijini kwetu sisi hatuwezi kusema ndugu zetu wametutenga, lakini hawakuwa na msaada na sisi, kwa sababu sisi tulipoteza yule baba mapema. Isipokuwa sasa wale Wakristo wa watu walikuwa ni watu wa imani sana. Kwa hiyo kwa imani zao walituchukua sisi, wakampa yule mamangu kazi, na mimi wakanisomesha na familia kwa ujumla, na hata walitujengea nyumba ambao ndio tumekulia na kuzaliwa. The end of ile nyumba nilikuja ivunja mimi kwa sababu nilijenga sasa nyumba ya kileo. Lakini kwa kweli walitenda wema mkubwa sana. Mungu awalipe kheri kwa sababu bado wako hai, umeona, katika maisha haya, na iwe sababu ya kuongoka kwao. Kwa hiyo walitupa tafu, kupitia tafu ile, kwa sababu sisi ni watoto wa Kiislamu na mamangu, lakini kupitia tafu ile alal aqalli yule mzee wetu alirtad. Aha, japo mimi sikumuona, so wakati anafariki mimi bado fahamu hazijashika vizuri, lakini pia na dada yangu wa kwanza kartadi mpaka hivi sasa akawa sister, lakini waliobakia hawakurtadi, walibakia hivyo hivyo mpaka leo. Ila mimi siwezi sema kwamba nilirtadi kwa sababu nilikuwa sikuingia baligh, na kabla ya kupevuka nikaa nimetoka nikaenda madrasa mpaka huu wa leo, na hiyo tu ni rehema ya Mungu peke yake.
Yeah. Mashallah.
Na kwa hiyo hata juzi juzi tu ofisini kwangu hapa alikuja sister na shela yake.
Mungu alikutangulia.
Sisemi sister kwa maana ya dada, wale masista waliotulea na kutukuza, na watu wakaja wakawa wanashangaa, kija hapa ananiombea Mungu, na yeye mwenyewe anasema baraka zangu umefika mbali. Anaamini zile baraka zake, na mimi namuitikia kwa sababu siwezi kusahau ile fadhila yake, kwa sababu kwa kweli kwa kipindi hicho pamoja si Waislamu, lakini walifanya kitendo cha Waislamu kuwazidi Waislamu wenyewe.
Aliyokufanyia.
Tuseme ili la Michael la mzee ambaye yeye
Aiwa.
ni yeye tu, lakini huku nyuma kuendelea kwa hapo.
Ni yeye, unajua wale watu wana takrima kwa sababu historia yake siwezi kuieleza sana, lakini ana dada zake. Ana dada zake ambao ni shangazi yangu, na wale shangazi zangu wamegawanyika. Kuna Waislamu, kuna wengine si Waislamu. Na Waislamu si mmoja na wasiokuwa Waislamu wala si mmoja, lakini dada zake kwa baba mmoja. Kwa hiyo takrima, kwa sababu alikuwa mwalimu, kwa laala pia alipewa pengine palish au ofisi pale, vitanda vile. Unajua kupeana kunafungua moyo, na hiyo ni dawa tulifundishwa sisi, lakini wenzetu wa kushoto ndo wanaifanyia kazi. Labda Wakristo wa leo tu pengine haya hawana.
Lakini zamani walikuwa na
Zamani walikuwa ni watu na nusu kweli kweli, japo sasa hivi sio siko pamoja na wao, lakini kiukweli ilikuwa zamani sehemu za mission watu wananufaika, ilikuwa matibabu free of charge, ilikuwa wanakuja wazungu wanatibu watu tu bure. Sisi tuliamini ukikutana na mzungu mambo yako mazuri na lazima akupe pesa, lakini wazungu wa siku hizi nashangaa wao wanaiba pesa.
Tuseme wao walitumia ile jubila qulub, zimeumbwa mwenyewe kupenda wale nani.
Ewa, tuhibu man ahsana ilaihi kabisa.
Tuseme si ajabu kwa Mpaka hapa ndugu mtazamaji, nafika mwisho. Labda kama Sheikh Othman ana la kumalizia kwa ajili ya faida ya watazamaji na kuhusia pia, kitu gani cha mwisho unaweza kuhitimisha nacho Sheikh Othman?
Nasaha yangu mimi nasema tupende kujifunza. Ukimwona kama mtu amefanikiwa, usichukie, jifunze, kuwa na ghera, kuwa na ghera, na usikubali akili yako ikakupeleka ikakutawala. Maanake kuna wengine anadiriki kwamba hapana, kuna nguvu ya Freemason nyuma yake, kuna kadha. Sasa hawa kina Freemason wanapatikana wapi na kwa nini kina Othman wawapate peke yao?
Aheri kuna sio naamini.
Lakini kumbe hii ni fursa. Kule kwetu Tanga tulikuwa maulidini tunaimba, afu mmoja anasema kwa sauti ya asiokuwa na wivu haingii peponi. Itakiwa uwe na wivu wa maendeleo, kwamba umepita wapi, imekuwaje.
Yes.
Kama hivi sasa umekuja kunifanyia interview hii, ina maana mwenye akili angamue afu ajipe moyo. Juzi nilimuona Mheshimiwa Salum Bakhresa akifanyiwa interview, yani pamoja vile alivyo bado harelax na bado anashauri na bado anaonesha changamoto, anazidi kututia moyo, kumbe tunaweza tukawa kama yeye. Hata mimi nilijifunza kitu. Mimi sikumwangalia Bakhresa, kumbe ndo yuko hivi, kumbe mweupe, la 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 la. Mimi nilikuwa nataka kumsikiliza ana sera gani, alafu nikawa najipa moyo katika zile sera zake, kwa sababu sitaki ya kuambiwa sijui alikuwa anashona viatu. Sasa nataka aseme mwenyewe, maanake watu kwa kuzusha ni mengi. Vile alivyopita. Mimi na sehemu nilikuwa nikifanya kazi kwenye kampuni fulani kubwa, wana maendeleo Dar es Salaam. Sasa bosi wetu yule akawa anazungumza kuhusu Bakhresa enzi hizo zamani, akasema yule hela zake za majini yule hatumwezi kibiashara. Umeona sasa?
Haamini.
Haamini zile kwenda vile. Sasa kupitia jambo hili, lakini mwenyewe vile alivyofunguka inaonekana kitu. Sasa hapa ndo pa kujifunza. Hapa ndo pa kujifunza. La mwisho la kuambia watu, wallahi sidanganyi, maisha mazuri ni matamu mno, na imani yako ina relax.
Oh, mashallah.
Yani ukiwa kwenye hali ya maisha mazuri, yani ukimshindwa Mungu utake tu, lakini yale mazingira yanakuruhusu kuzidi kufanya dini.
Kwa moyo Mungu.
Angalia mfano, ikija Ijumaa unafanya kuisikilizia kwamba la, Ijumaa hii napiga kanzu gani Ijumaa hii, sijui niende na gari gani, alafu leo sijui tupike nini.
Mashallah. Mashallah.
Sasa unawashwa tu hivi kwamba leo bwana tualike mashehe tupike biriani. Umeona, ukiona wanakula vile wanafurahi, wanajilamba na wakikuombea Mungu na yes, hili ndio jambo hili.
Mashallah. Furahi. Mashallah.
Kwa hiyo maisha mazuri bwana ni ya kupambania, kwa sababu ni sehemu ya dini. Isipokuwa huko nilikotoka kwa wenzangu kwa masala ya kidarweshi, Unajua kuna kitu kinaitwa direct na indirect. Afadhali mtu akupige kwa direct, utaona akakupiga, lakini akikupiga kwa indirect, kwa aina amekumaliza. Unajua kuna baadhi ya hamasa zinapinga vitu na sisi tunazipokea bila kujua. Unajua akida au siasa ni kitu kibaya sana. Akida ni kitu kibaya sana, hasa ikiwa si safi. Katika marakizi zetu hizi, katika zawia zetu za baadhi za dini, tunapinga kusoma dini, mambo ya ilmu bila kujijua. Unakuta mtu ni mujahid lakini mjinga kamili, yeye na mambo ya dini hapana. Maana atakwambia bwana, fanyia kazi kile ulichokijua, ukijua mengi ni masuhulia. Sasa targhibu kama zile zinakushika taratibu, unakuta umekwenda na maji. Take two, tunaiponda dunia bila kiasi, na tunaona kama ndo tuko sahihi kuizungumzia dini. Shekhe, hivi tunavyovisema ni indirect, mpaka mtu anaamini dunia haina. Na si sisi Waislamu tu. Mimi katika udereva nilikuwa naendesha katika kanisa linaitwa Sinzamori. Sinzamori liko Sinza. Kulikuwa kuna alokole mpaka wale mafadha wao wanawapinga, imani imekuwa juu, hawataki kazi. Mimi nimekutana na alokole anaumwa, hataki kwenda hospital. Nikasema kumbe na huko nako kuna madarueshi. Sisi tulikuwa na mtu mmoja tunatembea njiani kakatikiwa na viatu pedal jamaat, tukunulie kandamili, kakataa, ambia Mungu kanipa kiatu kisichoisha, unyayo wake atembee mguu chuma. Umeshafahamu vizuri. Kitu cha pili, kupinga kabisa hizi sababu. Mtu anaridhika na ile maslahi madogo, anaamini ndio dini, kwamba hapana, tunachotaka sisi maisha mepesi, nikishapata riziki ya kula tu basi nikimbilie msikitini. Kwa hiyo time nyingi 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 msikitini, lakini harakati tunaziacha. Kumbe Uislamu unajengwa na vitu viwili, elimu pamoja na kipato. Umeshafahamu vizuri, vitu viwili hivi itakiwa tena tuvipate kwa kiasi kikubwa, kwa sababu tukipata elimu na kipato tutaweza kujitawala wenyewe, kwa sababu sisi tuna faraidhi nyingi sana. Sasa pia katika mazungumzo ya kidini, vijana wengi wamekata kamba kuhusiana na ishu ya utafutaji wa mali, lakini shekhe na mastadhi wengi. La mwisho la kumalizia niseme, msema kweli ni mpenzi wa Mungu. Kuna jambo tusipoambiana wallahi hatutoboi mpaka tunakufa. Na ukimpata mtu akikwambia ukweli usimchukie, mpende. Mimi shekhe, nikiwa na jambo, mfano imekuja kazi au tenda au dili, si maustadhi wote wa kuwachukua. Wengi tuna uvivu kabisa, tuna uslow katika ile hali ya kazi. Lakini unaweza ukampata mtu mhuni tu, hana hata dini, anachapa kazi hatari, anafanya kazi ya hatari. Utakuta baadhi ya maustadhi wao tu shida yake akang'ang'anie tu msikitini, wagombane tu wapo kwa dini kufanya hivi, kumbe ile ni sehemu ya huduma tu, lakini tuwe na ishtighali zetu. Sasa haya mambo mengine haya ya kutokufanya shughuli haya na kuzikanusha kwamba hiyo ni dunia na wakati bado tunaishi duniani, shekhe, hili ni tatizo. Kwa hiyo katika kitovu katikati ya madarueshi, Mwenyezi Mungu mimi alinipa ufahamu huo, nikawa napambana sana, napambana, sikuwahi kupoteza time. Angalia mfano, mashallah, nimepata imani kama vile nilivyokuambia, saa nyingine mazuri yanatokana na mabaya. Nimeenda 40 days Singida, nimejua kusema, nimepata imani, lakini nilivyokuja shughuli zangu zote zimekufa. Na nilikuwa na gari yangu moja zamani, nikakuta zile gereji bubu ikaja imechukuliwa nayo na site, nikawa nimepoteza. Na gari nyingine ilikuwa ya mteja wangu, nilipokuja nilianza moja kabisa. Umeona? Na baadhi ya wateja wangu walinikataa, ah, yule bwana hana uhakika, ukienda kumtafuta utamkuta ameenda sijui huko. Nilipoteza mwelekeo. Lakini wakati huo njaa hainisamee kwa sababu nimetoka kupambania dini ya Allah, bado njaa inanishika. Kwa hiyo kinachotakiwa tu maintain mambo, tuweze kujimanage. Wakati huu nitatumika kwa dini, wakati huu nitafanya hivi. Wanasema Abdurrahman bin Auf radhiallahu ta'ala anhu, ilikuwa ukimkuta kwenye dunia yake unasema huyu jamaa haswali, Na ukimkuta msikitini ni hamama masjidi, unasema huyu darweshi aende kutafuta riziki. Alikuwa anajua kujipangilia. Mwisho kumalizia, sahaba mmoja mkono wake umepasuka pasuka kwa kutarazak na kumtafutia mama yake, akawa ataka kumsalimia Mtume, anaona haya. Mtume akabashiri mkono ule ni wa peponi.
Kufanya kazi.
Hey.
Tuseme sisi asilimia kubwa wengine, kuna watu wanaamini kwamba kufanya kazi ni mambo ya kidunia ambayo Mungu pia
Asilimia kubwa kimaneno watu kuonesha, lakini vitendo inaonesha.
naamini. Na ukimwona mtu aliyofanikiwa kama nishaona kuna vitu huyo kafanya,
Akifanikiwa cha kwanza ni mtu wa serikali yule, usalama yule, Freemason yule.
kuna kitu ambacho
Kuna mtu ana imani kubwa na muamini, ili nalo niliseme kwa kumalizia, na muamini sana, imani yake madhubuti, lakini alikuja kumnong'ona mwanae, bwana, hivi sasa Othman Michael ulikuwa ukiandamana naye zamani, sasa hivi usithubutu, anaweza akakutoa kafara anytime. Kwanza nyumbani kwake kuna chumba special hakifunguliwi, hakifunguliwi hicho na mtu yoyote. Alafu mwenzio yule mfuatilie, utaona kila wiki anazimia mara hii. Ukifika nyumbani ukiuliza wake wake, shekhe yuko wapi? Ambia shekhe kasafiri, kumbe kazimia. Alafu akizinduka Freemason anamletea mapochi ya pesa. Basi kijana kama yule akawa la ilaha illallah. Mwisho akaja mpaka kwangu hapa akachunguza hicho chumba hakioni. Lakini rafiki yangu mimi tumeanza dawa wote, siku moja ananipa nasaha, ananiambia shekhe, nimekuota vibaya ndugu yangu, hii dunia ina mwisho, mimi ndoto zangu ni za kweli. Yani naona kabisa shekhe, katika hichi kipato chako kuna kumshirikisha Mungu. Nikamuuliza swali moja, kwa hiyo unaamini shirki ina nguvu kuliko toa ya Allah, kuliko tauhidi? Kwa hiyo mizimu italeta kipato, lakini Mungu hawezi kuleta kipato. Nikamwambia wewe ndio mushriki wa kwanza,
Ya kweli.
wewe ndio mushriki wa kwanza, kwa sababu unaona Mungu atendi. Unakosea sana. Kwa hiyo jambo hilo shekhe lipo katika sura hiyo, dhana hiyo.
Tuseme Profesa Othman, nimestafidi mengi sana kwamba katika asilimia kubwa katika kitu ambacho kinachochangia pia ni ile watu hawakubali kwamba mtu anaweza akafanikiwa tu hivi hivi kihalali.
Naam. Hawakubali. Hawakubali. Hawakubali kudra ya Allah.
Lazima kutakuwa na kitu nyuma behind kinachoendelea.
Kweli.
Tuseme na hii inasababisha sasa wao wavivu.
Unajua, kwa sababu mkikaa sehemu hapo nyote maisha yenu ni ya chini, mtu hata akipata kikopo cha kigari tu mnababaika. Ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu kaona mambo ya peponi ashadharau ya dunia, yule ambaye hajaona kule akiona ya dunia ndio hivyo hivyo anababaika. Lakini katika utafutaji shekhe, tupo watu wa kawaida sana. Na mimi nikuambie tu, wanasema my future planning, my future ambition, malengo yangu nataka niwe zaidi ya hivi mara 1000, ikibidi nimzidi Bakhresa, na hisi ndio pepo yangu itakuwa kubwa zaidi.
Mashallah, Mungu atusaidie. Mashallah. Inshallah.
Watu kusema hawatuacha kusema, lakini bwana shekhe, kupata gari si haramu, unaelewa vizuri. Kupata nyumba si haramu, kupata pesa si haramu, ni jambo mahabubu lenye kufaa, na hii ni neema ya Allah. Hii ni neema ya Allah. Na la mwisho ambalo ni ubongo wa kushindwa kufikiri. Pia kila anayeona mtu kapata huwaza ametapeli, ameiba. Shekhe, kama hujaandikiwa kupata hata utapeli uibi kwa kupati.
Wangapi wanatafuta?
Na kama ni kutapeli, kwa nini na wewe usitapeli? Wewe kupata utaki.
Kila mtu anahitaji.
Kinachotakiwa bwana, hasa vijana. Mimi shekhe sina uzee, ni sehemu ya vijana, ni hizi tu video. Hata nikikutana na watu wanashangaa,
Kumbe bado.
mimi najua wewe, na watu wengi hasa wakinipigia simu sasa, shikamoo Sheikh Othman. Kwa mtu ananipigia na miaka 40. Sasa unanisalimia nini yote hii? Ni hizi video tu. Sasa sisi kama vijana, damu yetu ichamke, tupambane. Tupambane. Tupambane kabisa.
La mwisho la kumalizia, maana mimi nasema sana, naye rafiki yangu ni kijana mdogo, ni imamu wa msikiti mkubwa wa Ijumaa. Unajua misikiti haina jema.
Kabisa.
Shekhe bwana, yule shekhe anafukuzwa kila leo, kila saa anakuja hapa, ambia shekhe, tufanye dua gani? Unataka kuniondoa, nitakufa na familia yangu na njaa shekhe. Basi nilimshauri kitu, nikamwambia shekhe, wewe umesoma na hata mimi nimesoma, kwa lazima uwe imamu shekhe? Wewe dini yako haiwi mpaka uwe imamu. Wewe kafungue chips, mimi nakupa mtaji, pambana, heshima yako itakuja. Pale wanakunyanyasa kwa sababu mara hela zikihesabiwa, jana utaka kulala na njaa umechomoa 20,000, lazima iwe mtihani. Na lengo lako wewe sio kula hela za msikiti. Kwa umri wako kitu gani unashindwa? Pambania shekhe. Ah, hakunielewa. Kaambia utakuja kutolewa kwa udhalili, baadaye akaachishwa kabisa. Hali ikawa mbaya, ndo anaamka, shekhe, tafutie kazi yote nifanye. Kaambia ndo una realize hivi sasa. Kaambia hapa umechelewa sana hapa. Lakini sasa hivi tayari sasa amefanya mambo yake, yameanza kukaa kidogo. Umeona? Ambia sasa tukurudishe pale uwe imamu. Aniacheni kwanza nina mambo. Nitakuja kuswalisha kama sadaka, lakini kama ajira. Hivi ni kijana pengine mimi mkubwa, anambia shekhe, nilifungika kama mjinga. Nilifungika pale, swala ina muda wake, lakini yeye akaa asubuhi mpaka jioni tu pale msikitini. Huko maktaba akajifungia, hatwalii, hafanyi chochote. Fungua tu simu, kaambia ulikuwa unapoteza wakati. Basi angalau ungekuwa umejificha, unatwalii, unasomesha, unasubiri tu waadhini mgombaniane pale kwenye mimbari. Hili pia ni tatizo.
Mashallah.
Na la mwisho sasa kabisa, hata nikikutana na watu wengi utasikia shekhe, maisha ya Dar es Salaam nipate kituo, yani kituo msikiti,
Wanaamini.
nipate kituo. Umeona, sina kituo. Nikamwambia shekhe, mimi unavyoniona sina kituo, na ningekuwa na kituo basi magari yote haya, nikamwambia hela za Waislamu hizi, sina kituo, lakini mbona nasalisha kila siku? Umeona, ni imamu, nimekuwa huru huko, naenda nafanya nasaha, na baadaye nitaka nijenge msikiti wangu mkubwa sana kama ule wa Kichangani, na huo msikiti hautakii kuchangiwa hata mia wala michango.
Mashallah.
Manake wakinikera Waislamu ambia leo hamna kuswali, takuwa hakuna maneno wala zile fitna zile.
Kwa sababu zinaanzaga na pesa.
Hizo ndio shida hizo. Sasa lazima tuwe na kituo, na kupitia hili unakuta misikiti unajengwa labda ghorofa mbili, unaishia kati, haiishi. Haiishi kwa sababu ile michango ile pale pale ndo anasomeshewa mtoto sekondari. Ile ni tatizo sana. Sheikh, wallahu a'lam.
Mashallah, tumefurahi sana na pia hata mtazamaji wetu atakuwa amejifunza mambo mengi pia na mimi pia nimejifunza mambo mengi, inshallah tutaenda kuyafanyia kazi.
Inshallah.
Na mimi si tumetumika kama njia, lakini pia na wewe mtazamaji, inshallah tuliandaa kwa ajili ya sisi sote. Mungu azidi kumhifadhi shekhe wetu na azidi kumpa afya, na inshallah tutakapokuhitaji, inshallah usitukatae, sisi tunafanya kwa ajili ya kuelimisha jamii.
Naam. Amin, sote inshallah. Inshallah. Biidhnillahil karim.
Inshallah mpaka hapa tukome, tuseme wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi.